Log base 3y minus 2 log base y 3 equals to 1. Sasa mtu akishaona kuna different ya namba na log hapa, mtu tayari anachanganya. So let us start solution. Remember the reciprocal law kwamba inasema pakiwa na different base hapa hivi, ili iwepo kwenye standard way, au kama ukitaka hii y ije huku juu unafanyaje? Inakuwa ni 1 over log 3y. Hii ndio reciprocal law inasema hivi. Sasa sisi hatubadilisha ya kwanza, tunabadilisha ya pili, kwa sababu ya kwanza tunashumu kwamba ipo kwenye standard. Kwa hiyo ya pili sasa ndo tunadeal nayo. So let we start. Log base 3y minus 2 itakuwa ni bracket sasa 1 over log, hapa tumetumia reciprocal, kwa maana kwa y anakuja huku juu 3y. Umeona sasa y na y zinaendana is equals to 1. So let log by 3y, kwa sababu zote zimeshakuwa the same, is equals to, tuna simplify is equals to maybe tufanye letter gani? Letter h labda. So hapa hivi tunasema h minus 2 bracket 1 over h close bracket is equals to 1. So hii tunaitimes hapo, tunaanza na bracket inakuwa h, tunatumia minus, tunatumia magazijuto. Ukija hapo ukitimes inakuwa 2 over h is equals to 1. So hapa hivyo na cross multiplication inakuwa h square minus 2 is equals to h inakuja huku inakuwa 1 times h is equals to h. So tayari nimeshakuja kwenye quadratic. Tuna rearrange hili swali. So inakuwa h square minus h minus 2 is equals to 0. Haya, h square minus h minus 2 equals to 0. H square minus h minus 2 is equals to 0. So a yetu sawa na ngapi? Na moja. B sawa na negative moja. C sawa na negative 2. Umeona? Sasa hapa tunatumia kwenye split, to split the middle. Namba gani ambayo tukizidisha tunapata negative mbili? Inakuwa negative mbili kwa moja, ambayo tukijumlisha pia inakuwa negative moja. Kwa hiyo inakuja inakuwa h square plus h minus 2h minus 2 is equals to 0. So hapa tukifactor out h bracket h plus 1 bracket negative 2 tunaifactor out kwa sababu zipo the same. Tuna collect hizi term za nje, tunazi collect h minus 2 is equals to 0 and h plus 1 is equals to 0. So hapa h is equals to 2 o ukija huko inakuwa negative o negative 1. So kumbuka watu kwamba tulileti log 3y is equals to h. H value h tumeshapata hapa, tunaanza na mbili. Kwa hiyo tunasema mbili is equals to log 2 3y. Hapa tuna apply exponential 3y. Hapa tu change of base y inakuwa sawa sawa na 3 square, tuna apply exponential y. So y is equals to 9. 3 square means 3 times 3, 9. But when h is equals to negative 1, negative 1 is equals to log 3y. Tukiapply exponential inakuja inakuwa y is equals to 3 kwa negative 1. So y is equals to, what is negative 1 in exponential? Means 1 over number which is 3. Kwa ndo majibu yetu. Therefore na conclude the value of y is equals to 9 or 1 over 3. Hayo ndo majibu yetu. Unakutaka prove na prove mtotowamanka again. Ciao.